Year mimi nataka kufanya kazi ya empowerment and I will not change. I will stick with that. Nitafanya empowerment na empowerment bado ni kazi ya Mungu. Na ninaanza Kapseret mwezi wa tatu, wiki ya pili itakuwa na harambee kubwa huko sana ya vikundi 75. Alafu nafanya wengine. Na tutafanya hivyo, wacha nifanye mbili huko muone waza testing, alafu nitakuja pande hii tutafute vingine tufanye. Tuendelee namna hiyo. Na unajua shida ya dunia, na ni vizuri tuambiane ukweli. Mambo yenye ilifanyika juzi ya GMC, Gen Z, haikuwa ati Gen Z. Gen Z walikuwa sawa wakifanya maandamano yao, lakini wakora wakaingilia pale kwa Gen Z. Wale watu hawataki maendeleo, wako na uwivu, wako na maneno mingi. Nasikia wengine walikuwa wanasema ati oh, Sudi anatembea na pesa kwa magunia. Kuna mtu ambaye anatembea na pesa kwa magunia? Pesa ya harambee ni ya marafiki. Pesa ya harambee ni network. Kama una network, kama network yako haipiti Bana Forest, wewe nyamaza. Wacha kuongea, tuliza boli. Unapata viongozi wengine wanaongea matope, unajua. Sasa kama hii maneno ya Mosbridge yafanyika, tumechomekewa. Tunyamaze kama viongozi? Si lazima tutafute marafiki tuje tusaidie watu wajenge. Hata niliona wengine wangu walagas pale wanalalamika ati kumbe kuna panyiliungua Desemba. I'm not aware. Sasa nilijua jana nitatumana huko na tutapanga pia tuwasaidie. Na kama nisaidie kutumanisha watu yako, waende wafanye survey hapo. Namna hii namna hii tuje tuwasaidie. Hiyo ndio barabara. Na ile usipige kelele ati oh, unaenda kutoa pesa kule na sisi hapa tuna pesa. Hiyo ni wivu tayari. Hiyo ni wivu tayari. Ukiwa na hata wewe ukiwa kiongozi, huyu mke wa gavana, gavana akipea mtu kitu anaanza kusema alias wajete ya kupate tena ni magumu nji. Onetkei chito neikoitoi konyon konyoru. Nyoru ama matung'alal kiotebenan anendet, motebe chito age. Ami mfano nekararan kabisa. Kiakoitoi kong'ete kole kinye melen kotau kwaya. Kiakoitoi kong'ete ko ingen chito ni komasta chito ni. Amelen kiatinye mbar we anan melen kiatinye nee we, kimatinye korot age tugul. Lakini akoitoi akoi betut nekanyo Jesu. Betut nekotien kotelel nebo let kotelel ing yoto, kotelel ing yoto kasinata. Otherwise, kwa niaba ya marafiki, kwa sababu hatukuwa tunawaambia kuna kazi tuko naye, mimi pia nitatoa shilingi milioni 1. Mwanze kanisa. Kotou kaniset.